Basi karibu sana asubuhi ya leo popote unapotazama Ndoto TV. Mungu wetu akubariki. Ni mchungaji wako Peter Shama Njihia na kukaribisha siku ya leo, asubuhi ya leo. Naomba kwamba Mungu akaweze kusema nasi. Ni Jumapili njema ambao Mungu ametupa, ikiwa leo ni tarehe 10 Jumapili mwezi wa 5 katika mwezi huu wa neema. Karibu sana katika ibada hii ya kwanza, na najua kwamba Mungu wetu atakwenda kukubariki. Ningetaka tukaweze kuomba kisha tukaweze kuanza ibada yetu ya leo. Baba uishie milele, tunakushukuru wewe, umekuwa ni mwema, umekuwa ni Mungu mwaminifu. Asubuhi ya leo Bwana, naomba ukaseme nasi katika kipindi hichi cha kuamurisha siku yako. Baba, tunapo command our day, tunapoamrisha siku yetu, ninatamka ya kwamba Bwana, mema yatachipuka, uzima utachipuka, mafanikio yatachipuka na watu wako watakuwa huru. Libariki neno lako, kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Karibu sana kwa namna yote ambao unatupata asubuhi ya leo kwa Ndoto TV. Mungu akubariki. Asante kwa wale wanaotutazama kupitia Facebook, YouTube. Tunaomba amani ya Yesu ikaweze kuwa nawe asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo nataka tunisome andiko kitabu cha Luka 22 na haya ndogo 32. Luka 22 aya ndogo 32. Unasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Asubuhi ya leo ninampa Mungu tukufu. Nataka tuangalie kuhusu imani. Yesu anamwambia Petero ya kwamba nimekuombea Petro, imani yako isitingike, nawe utakapoimarika waimarishe ndugu zako. Huu ni wakati ambapo Petro alijaribu kwenda kinyume na kusudi la Mungu. Yesu akamwambia, akasema, wewe shetani, rudi nyuma yangu. Kisha Yesu akamwambia Petro, nimekuombea imani yako, kwa lugha nyingine, iwe thabiti. Na anamwambia kwamba utakapoimarika waimarishe ndugu zako, waimarishe wenzako. Nataka ukaelewe hivi, mwana wa Mungu. Huenda kuna mambo unayoyapitia, kunazo changamoto unayopitia. Mungu anataka kuimarisha imani yako. Swali ambao ningekuuliza ama somo langu asubuhi ya leo, je, imani yako iko imara? Imani yako iko thabiti? Maana maandiko inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Na nataka ukaelewe ya kwamba imani, Yesu akasema ukiwa na imani kidogo tu utaamrisha milima nayo itang'oka ama itatupwa baharini, itakuwa hivyo hivyo. Nakumbuka mama huyu, huyu ni bibi ambao miaka yake ilikuwa imeenda. Sasa mahali ambapo alikuwa, kwa sababu ya udhaifu wa mwili kwa ajili ya uzee, akawa hapati jua vizuri ya muda ule wa asubuhi. Akaangalia maana nyuma pale kwake nyuma kulikuwa na mlima mkubwa. Akaangalia ule mlima, akakumbuka andiko hili Yesu anasema ukiwa na imani ndogo Unaweza amrisha mlima ukang'oka na kwenda baharini. Akamwambia Bwana, neno lako linasema ya kwamba tunaweza amuru mlima ing'oke iende baharini. Mlima huu unanizuilia kupata jua. Sijui nasema na nani asubuhi ya leo unayenitazama kupitia Ndoto TV. Huyo mama akawa anasema wewe mlima, bibi akasema wewe mlima na kuamuru ung'oke ili niweze kupata jua vizuri. Na hiyo ikamuondoka, ikaondoka kwa mawazo yake. Baada ya kipindi tu ikawa serikali imeonelea pale ni pazuri njia kupita, kuwe na barabara. Sasa kilichofanyika ni kwamba serikali ilimnunulia, ilimpa kiwanja kwingine, ikamlipa na ikamjengea nyumba nzuri. Sasa mlima ule uling'oka. Sasa imani yake aliyokuwa nayo kuhamisha ule mlima haikuwa tu kwa mlima. Kwake aliona ni mlima aweze kupata jua. Kumbe hakujua ya kwamba imani yake itasababisha mambo mapya kutokea ama kufanyika kwa maisha yake. Hakika aliweza kuondolewa pale, akapelekwa mahali pazuri, akajengewa nyumba nzuri na akalipwa, maana imani yake iliweza kumfanyia kazi. Nataka ukaelewe hii. Ile imani ndogo ambayo inaweza kukuponya maumivu ya kichwa, inayoweza kukuponya tatizo la mguu, imani hiyo hiyo inaweza ikasababisha mambo makubwa yakafanyika kwa maisha yako. Narudia tena, imani hiyo iliyokufanyia muujiza, iliyosababisha ukaondoka kwenye madeni, ile imani kidogo uliyokuwa nayo ikafanya ukapata hiyo kazi, bado hiyo imani inaweza ikakufanyia kazi ukapata mambo makubwa maishani. Sasa Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Naomba ukaelewe hivi, chochote unachosikia kinaweza kukujengea aina fulani ya imani. Na ndio maana Biblia inasema hata mashetani wanaamini kwamba Mungu yupo na wanatetemeka. Sasa inategemea una imani gani. Imani ya neno la Mungu, Mwanandoto TV, itakusababisha uweze kwenda sambamba na neno la Mungu, uweze kwenda sambamba na kusudi la Mungu, uweze kwenda sambamba na mpango wa Mungu kwa maisha yako. Maana Mungu hawapendi wasio na imani. Na ndio maana Biblia inasema chochote kisichotokana na imani ni dhambi. Chochote kisichotokana na imani ni dhambi. Kile Mungu anatazamia ndani yako ni wewe kuamini. Kile Mungu anatazamia ndani yako ni wewe kuwa na imani. Kile Mungu anataka ndani yako ni uwe na imani hata kama ni kidogo. Sasa anamwambia Petro, ili kuwa kipindi cha majaribu kwa Petro. Huenda Petro anashangaa, kwani leo nimeitwa shetani? Inakuwaje leo hii? Yesu akamwambia Petro, nimekuombea. Kwa nini Yesu alimwombea Petro? Alimwombea maana shetani alitaka kumpepeta. Biblia inasema kama ngano. Shetani alitaka kumtumia Petro vibaya, lakini Yesu anamwambia nimekuombea Petro. Kwa nini anamwombea? Ili imani yake iweze kuwa imara. Naomba unielewe kwa makini. Kuna mambo unayoyapitia, kuna changamoto unapitia, kuna matatizo unayapitia. Mengine unayoyapitia, Mungu anataka kuinua imani ndani yako. Mungu anataka kujenga imani ndani yako. Mungu anataka akuimarishe. Kama vile mwanafunzi anakuwa darasani, baadaye amesoma, inafika wakati wa mtihani. Ule mtihani ndiyo itakayeonesha kama kweli ameimarika. Ule mtihani ndio utakayemwonyesha kama kweli amehitimu kwenda viwango vipya ama kiwango kingine. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka ukaweze kuelewa. Najua kuna watu mnapitia changamoto asubuhi hii ya kuamrisha siku yako. Kuna watu, kuna mambo unayapitia, labda biashara haiko sawa, labda wanao hawako sawa, magonjwa yameshambulia jamii yako, familia yako hamna kuelewana, kuna mambo hayaendi sawa, uchumi wako hauko sawa. Nataka ujue kwamba Mungu anataka kuimarisha imani yako. Imani yako iko wapi? Ni wapi ambapo Daudi akasema nitainua macho yangu nitazame msaada wangu unatoka wapi? Asubuhi ya leo nataka ukaelewe ya kwamba Mungu anataka kukuimarisha, maana unapoimarika basi utakuwa msaada kwa watu wengine. Nataka ukaelewe hivi, mwana wa Mungu, hali yoyote unayopitia, changamoto unayopitia, magumu unayopitia, hata ugonjwa huu ambao unapitia asubuhi ya leo, kuna sababu ya wewe Mungu anataka upitie. Anataka upitie ili ukaweze kuwa baraka kwa wengine. Anataka upitie ili ukaweze kuwa msaada kwa watu wengine. Mungu anatuimarisha kupitia magumu tunayoyapitia. Na ndio maana Biblia inasema hamna jaribio linalowapata wanadamu ambalo silo kawaida la wanadamu. Ilo unalopitia leo, wewe sio wa kwanza. Kuna wale ambao walipitia. Ila sasa imani yako iko thabiti. Imani yako imeimarika. Imani yako iko wapi? Naomba ukanielewa asubuhi ya leo. Ndio maana Yesu anawaambia nimekuombea. Kusudi la Mungu kwa maisha yetu ama mapenzi yake kwa maisha yetu ni kwamba imani yetu ikawe thabiti. Maana kama kuna mtu shetani huogopa ni mtu ambaye imani yake iko thabiti ndani ya Kristo. Maana imani yako inapokuwa thabiti inamaanisha neno la Kristo linafanya kazi ndani yako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba na neno la Kristo likae ndani yenu kwa wingi. Neno la Kristo likae ndani yenu kwa shina. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, chochote mnachoomba mtapata. Sasa imani ya neno la Mungu litakuimarisha. Imani ya neno la Mungu litasababisha mapenzi ya Mungu kuweza kufanyika kwa maisha yako. Asubuhi ya leo sijui ni nini unapitia, lakini nataka ujue kwa hilo unalopitia, changamoto unayopitia, magumu unayopitia, ni imani yako inatengenezwa. Na ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hata kama Mungu hatatuokoa na tanuri ya moto, wewe mfalme, hatutasujudia miungu yako. Imani yako inapoimarika, haijalishi nini inakuja, haijalishi dhoruba, mawimbi itavuma namna gani, utajua kwamba Mungu akiwa upande wako, amna atakayekuwa kinyume nawe. Je, imani yako iko thabiti? Ndio sababu nataka uelewe ya kwamba tabia ya mtu aliye na imani, unapokuwa na imani kuna tabia ambayo itadhihirika. Tabia ya kwanza, mtu mwenye imani, mtu aliye imani yake imeimarika, imani yake imedhibitika, huyo mtu hana mashaka. Huyo mtu hana mashaka. Mwana Ndoto TV, imani yako inapokuwa imedhibitika, hauna mashaka, yani doubt. Utamwamini Mungu hata katika magumu. Utamwamini Mungu hata kwa maumivu unayopitia leo hii. Utamwamini Mungu hata kwenye matatizo ulio ndani yake leo hii. Changamoto unayopitia bado utamwamini Mungu. Ayubu analetewa habari kuhusu yaliyotokea mpaka wanawe wamefariki. Biblia inasema hakumhesabia Mungu kwa ubaya. Maandiko yanasema alisujudu, aliinama, tendo la ibada, tendo ishara kuonesha kwamba anamwabudu Mungu. Anamwambia Bwana kwa lugha nyingine ya kwamba unastahili sifa, unastahili kwa hali hii.
ninakushukuru. Mtu ambaye imani yake imedhibitika hana mashaka, hata kama mambo ni magumu namna gani, bado anaweza kuinua mikono yake akajua kwamba Mungu yupo. Wakati ambapo haujaimarika, imani yako haijadhibitika, utakuta una mashaka. Unafika mpaka mahali unauliza, kwani wewe Mungu upo? Kwa nini Mungu uliniruhusu nijikute ndani ya hali hii? Kwa nini Mungu uliruhusu nikajipata? Nisikize, kuna mambo mengine Mungu atakuruhusu upitie, lakini sasa uwezo wa kudhibiti hali ile iweze kukufeva inakutegemea wewe. Inakutegemea wewe. Na ndio sababu unapaswa kujitambua wewe ni nani. Maandiko yanasema kwamba na Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu upesi. Sasa ikiwa utampa shetani nafasi, ikiwa utampa adui nafasi, hata hapo kwenye nafasi yako ya baraka, kwa hiyo nafasi yako ya uponyaji, kwa nafasi yako ya ndoa, ataingia kwa sababu umemruhusu. Nataka uelewe hivi, shetani utafuta nafasi, na ndio maana Yesu ametupa mamlaka juu ya nguvu zote za giza, na anatuambia wala tusimpe nafasi, kwa sababu anapopata nafasi atakumaliza, anapopata nafasi atakuaibisha, anapopata nafasi atakudunisha. Sasa watu wengi wanafika mahali wanaanza kuuliza Mungu, kwa nini uliruhusu nijikute kwa hali hii? Kwa nini uliruhusu haya yanipate? Nisikize, hata Kristo mwenyewe akiwa Mungu kwenye mwili akakaa kati yetu, alijaribiwa. Kuna wakati alifika mahali akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tuko pamoja? Sasa imani yake hata wakati huo wa magumu hakuwa na mashaka, na ndio maana alifika mahali akasema, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Kwa lugha nyingine anamwambia Bwana, anamwambia baba yake ya kwamba wewe tu ndiye msaada wangu, wewe tu ndiye ninakutegemea, maana mikononi mwako niko salama. Na ndio maandiko yanasema katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ya kwamba mikononi mwako mnakuwatukuza wote, mikononi mwako kuna utajiri na heshima. Unapokuwa mtu mwenye mashaka, hii inakuonesha ya kwamba bado imani yako haijakuwa thabiti. Watu wanafika mahali wanauliza, wewe Mungu upo? Ndio, Mungu yupo. Biblia inasema hata mapepo yanaamini, mashetani yanaamini kwamba Mungu yupo mpaka wanatetemeka. Ikiwa mashetani yanaamini Mungu yupo, mbona wewe uwe na mashaka ufike mahali pa kuuliza wewe Mungu uko wapi? Mungu yupo. Kabla ya wewe kuwepo alikuwepo. Yeye ni Mungu asiyelinganishwa na yeyote yule. Ni Mungu asiyefananishwa. Amejitoshelesha katika enzi yake. Maandiko yanasema kwamba ameketi kwenye kiti chake cha enzi, amejivika mavazi ya ufahari. Yeye ni Mungu, anajua yote, anayetangaza mwisho kutoka mwanzo. Naongea kuhusu Mungu asiyebadilika. Wana Ndoto TV, hapo unaponitazama, ni Mungu asiyebadilika. Anajua idadi ya nywele yako, anajua kutoka kwako na kuingia kwako, anajua chochote kinachohusiana na wewe, anajua kesho yako. Wengine wetu kama siye Mungu sijui tungelikuwa wapi leo hii. Kama siye Mungu sijui maisha yetu yangekuwa wapi leo. Huyu ni Mungu. Wakati watu wanapojaribu kukuchimbia shimo, yeye anakutengenezea njia ya kutokea. Watu wanapoona ni kama umeisha, ndipo anakuinua na kutukuza. Watu wanapoona ya kwamba hii aibu itakupata, ndipo anakuficha chini ya mbawa zake. Naomba unielewe asubuhi ya leo. Tabia ya mtu mwenye imani hana mashaka, anamwamini Mungu hata wakati mambo ni magumu. Anaamini ahadi za Mungu maishani mwake, hata kama zinaonekana kuwa zimechelewa, bado anaamini ya kwamba Mungu atatenda. Mtu wa imani hana mashaka. Mara ngapi umekuwa na mashaka? Mara ngapi una mashaka na Mungu, una mashaka na ahadi zake? Mbona wewe unasema kwamba Bwana uliahidi, mbona hujatenda? Imani yako haijadhibitika. Mwana Ndoto TV, hapo unaponitazama, imani yako iko imara? Imani yako imedhibitika? Imani yako iko wapi? Yesu akawa anawaambia, enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Mara nyingi tuna mashaka na Mungu. Wapendwa, Mungu atabaki kuwa Mungu. Atabaki kuwa Mungu. Wanadamu wote waongo, ila yeye abaki kuwa Mungu. Kwa hiyo tabia ya mtu mwenye imani ama aliyedhibitika kiimani, hana mashaka na Mungu, hana mashaka na ahadi za Mungu. Huyu ni mtu ambaye moyo wake unampenda Mungu, ni mtu ambaye moyo wake unamtukuza Mungu, yani hana mashaka. Tabia ya pili ya mtu wa imani, mtu wa imani hana mipaka. Huwezi ukamwekea mtu wa imani mipaka. Mtu ambaye imani yake ni thabiti, huwezi ukamwekea mipaka. Mahali mnasema hawezi kufika, atafika. Vitu ambavyo unasema hawezi kuwa navyo, atakuwa navyo, kwa sababu hana mipaka. Imani huwezi kuzuilia, hawezi ukazuilia imani. Na ndio maana huyu mama aliyetokwa na damu miaka 12, imani yake ilikuwa ni kwamba nikigusa pindo la vazi la Yesu nitapona. Ametumia hela zake, akili yake, ujuzi wake, hakusaidika. Lakini alipojiambia nitagusa tu pindo la vazi lake, ile ni imani. Imani yake ilipita mipaka iliyokuwepo, ya kwamba kawaida desturi ya wale ilikuwa wanawake hawezi ingiana na wanaume, ilikuwa vigumu, tena alikuwa anatokwa na damu. Kwa hiyo hakuwa anaruhusiwa kuingia katikati mwa watu, hali haikuwa inamruhusu. Mama alikuwa ananuka kwa sababu ya damu, marafiki zake walikuwa ni nzi, lakini kwa sababu imani yake ilikuwa juu, ndio sababu alijiambia nikigusa tu, sihitaji kumwambia niwekelee mikono, sihitaji kwenda kuonana naye uso kwa uso, ninachopaswa kufanya niende niguse vazi lake. Naomba uelewe hii, chochote kumuhusu Yesu kinaweza badilisha maisha yako. Imani yako kumuhusu Kristo inaweza kukubadilisha. Mama akaenda, na maandiko yanasema alipogusa tu alipenya katikati ya watu, maana aliamua hii mipaka ambayo iko lazima nivunje, lazima nitoke, nipite. Kama nahitaji uponyaji lazima nipite. Kuna vitu ambavyo unahitaji, kuna muujiza unahitaji, kuna baraka unataka, kuna kitu unataka kifanyike. Kama hautavuka mipaka ambayo umewekewa, itakuwa vigumu, itakuwa vigumu. Na ndio sababu mtu mwenye imani iliyodhibitika ndani ya Kristo atavuka mipaka yote, atavuka desturi na tamaduni ya wanadamu. Wengine ni mipaka ya kwenu nyumbani, wengine ni mipaka ya kiukoo, ni mipaka ambayo inakimbia kwa damu yenu. Kuna vitu ambavyo hamuwezi kuwa navyo. Kuna mahali huwezi ukafika maishani. Wakati unapodhani umefika, unapodhani ya kwamba sasa ni wakati wako wa kutulia na kustarehe, unaona biashara imeanza kuwa vizuri, ndoa inaanza kuwa nzuri, huo ndio wakati ambapo ile mipaka tena inainuka, inasema tulikataa kwa maisha yenu, kwa hii familia hamwezi mkaenda zaidi. Inahitaji imani. Mtu wa imani, mtu ambaye imani yake imedhibitika, yeye hana mipaka, atapenya mahali watu wanadhani haiwezekani. Atapenya. Na ndio sababu wiki mbili imepita Nilikuwa ninaongea na Muhindi mmoja, nimemfahamu kwa miaka kadhaa. Sasa mahali ambapo duka lake amelipeleka sio pale nilikuwa nafahamu. Ukiangalia mahali ile duka iko ni mahali ambapo unaweza ukiona kabisa kibinadamu hawezi pata wateja, lakini kaambiwa ya kwamba watu huja pale wengi. Hapa Kenya utawakuta mahali wameweka maduka zao ni mahali ambapo mtu mwingine ukiweka, kama una Mungu kabisa na imani yako thibitika, huwezi ukapata wateja. Lakini wanafaulu, wanafanikiwa, wanafanikiwa, wanafaulu. Kwa sababu gani? Imani yao ni thabiti kwa miungu yao. Ndio sababu yeye kabla afanye ibada, kabla ingia afungue duka lake, afungulie wateja, anafanya ibada. Anafanya ibada kwanza. Lazima aweze kuwasiliana na ulimwengu wa rohoni, aweze kutoa dhabihu, zawadi kwa miungu yake. Nyinyi mtabaki mmepanga foleni pale nje, lakini ye kwanza anaongea na Mungu wake. Lakini je, wewe imani yako iko wapi? Bado una haya na Mungu? Unamuonea Kristo aibu? Wewe unakuta hata biashara yako ukienda unafungua bila hata kumuhusisha Mungu. Ndio sababu unakuta mipaka inakulemea. Mtu wa imani yeye hababaishi na mipaka. Hakuna mipaka inaweza kumzuilia. Hana mipaka kabisa. Ndio hii Yesu anamwambia, nimekuombea Petro, usitindike. Imani yako inapodhibitika ama unapoongoka, imani yako inapokuwa thabiti, waimarishe na ndugu zako. Je, unajua kile unachopitia? Mungu anataka wewe ukisimama wasaidie na wengine. Unapoimarika wasaidie wengine. Sasa huyu mama akaamua kuvunja mipaka yote iliyokuwa inamzuilia kupokea uponyaji. Angelikuwa na starehe, angekuwa ni muungwana, kama vile mara nyingi tunafanya. Ungwana unatuzuilia kuona ukuu wa Mungu. Angejiangalia ajidharau, angejiangalia aseme, sistahili, desturi yetu hairuhusu, asingelipona. Lakini aliamua kwenda kinyume na sheria iliyokuwepo, kinyume na taratibu iliyokuwepo. Akanyemelea polepole, akaenda akagusa pinde la vazi la Yesu. Yesu akahisi nguvu imemuondoka, akauliza, ni nani amenigusa? Wanafunzi wakamwambia, Bwana, watu ni wengi hapa. Yesu akasema, pana, nani amenigusa? Kageuka, kamwangalia, kamwona yule mama, akamwambia, mama, imani yako imekuponya. Kuna nguvu iko kwenye imani iliyothabiti. Kuna nguvu inayotembea na mtu ambaye imani yake imesimama. Huyo mtu hawezi kuzuiliwa na mipaka. Atapenya tu, atainuka tu, atafanya vitu ambavyo watu hawakudhania anaweza kuachieve maishani, kwa sababu imani yake ni thabiti, anapenya. Tabia ya tatu ya mtu wa imani. Mtu wa imani, imani yako inapodhibitika, imani yako inapokuwa imara, mtu wa imani ana macho, anaona mbali. Anaona mbali. Imani ni macho ya kiroho inayokusaidia kuona vitu ambavyo watu hawavioni. Unapokuwa na imani unaona, ni macho. Na hii ndiyo hatari ya kukaa na mtu asiye wa imani. Wakati mwingine unaweza ona vitu ukasema wakakosa kukuelewa. Imani ni macho. Mungu akamwambia Ibrahimu, inua macho yako uone mahali macho yako itafika, nimekupa. Kuna wakati mtumishi wa Mungu Elisha Akamwambia Gehazi, walio upande wetu ni wengi kuliko wale unayeona. Kabidi amfungue macho, amuombee macho yafunguke ili aweze kuona, na akaona walio upande wao ni wengi. Naongea nini? Ukiwa na imani iliyo thabiti, una macho ya kiroho, utaona ushindi ulio mbele yako ndani ya ile tatizo. Changamoto unayopitia, unahitaji macho ya kiroho uweze kutambua kusudi la Mungu. Usipokuwa na macho ya kiroho, basi utabaki ukilia, ukilalamika na kuwa na machungu. Wahitaji imani, wahitaji imani iliyo thabiti. Imani iliyo thabiti itakuwezesha kuona mbali. Kwa hiyo mtu aliye thabiti kwenye imani yake ana macho ya kiroho. Mahali watu hawaoni, yeye anaona. Zile opportunities watu hawaoni, anaziona. Zile milango ambazo watu hawaoni ya baraka, yeye anaona. Na ndio sababu mtu wa imani huyu aliye thabiti anaweza kusema mwaka ujao nitakuwa na hii, na kabisa inakuja inatokea, kwa sababu imani yake ni thabiti. Naomba unielewe asubuhi ya leo. Je, imani yako imeimarika? Yesu anamwambia nimekuombea. Petro, nimekuombea, maana shetani alitaka kukupepeta kama ngano, ila mimi nimekuombea. Utakapoimarika. Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Wewe tu unastahili, wewe tu unastahili, wewe tu unastahili, wewe tu unastahili. Hapo ulipo mwambie Bwana unastahili. Mwambie aimarishe imani yako. Baba, imarisha imani yetu, imarisha imani yetu, imarisha imani yetu asubuhi ya leo. Imarisha. Kuna wale ambao wanapitia hali wanahisi kukata tamaa, waimarisha asubuhi ya leo. Kuna wale magonjwa yamewakalia, naomba ukaimarishe imani yao, wakajua kuwa wewe ni Mungu mponyaji, wewe unaponya. Waondolee kila udhaifu na madhaifu katika maisha yao. Natamka ukombozi kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu wetu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba unazoziona kwenye screen yako. Tuma sadaka yako. Kwa sadaka hii mwambie Bwana asante kwa kuimarisha imani yangu. Asante kwa mema unayonitendea. Asante maana unaniondoa kwenye uchungu huu. Tuma sadaka yako. Baba, wabariki hata wanaotuma sadaka zao, ukawatendee mema. Asubuhi ya leo wakumbuke wewe ni Mungu ambao hujawahi shindwa. Asante Mwokozi, kwa jina lako nimeomba, amen. Basi Mwana Ndoto TV, Mungu wetu akubariki. Asante kwa kutazama kipindi cha kuamrisha siku yako. Bwana akatende mema, imani yako ikadhibitike, ili ukaweze kuwasaidia na wengine. Mchungaji wako Peter Shama Njihia kutoka hapa madhabahuni, nasema asante kwa kutazama Ndoto TV. Ukombozi wako ni uhuru wako. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama kupitia YouTube, unaweza ukasubscribe kwa channel hii. Tufate, fuatilia vipindi vyetu na Mungu atakubariki. Kama ni YouTube, Facebook, unaweza ukatufollow pia na Mungu atakubariki. Hadi kipindi kijacho, ibada ya pili, sio muda mrefu. Kumbuka tunaendelea na somo letu. Leo tunaangalia neno la Mungu lina nguvu. Shalom.